Naam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, katika kipindi chetu cha Ijue Qur'aan tunaendelea na mada yetu ya ahkamu tajwid, sheria na kanuni za usomaji wa Qur'ani tukufu. Katika kipindi chetu hiki tuliacha kiporo cha iqlab, tulifanya taarifu. Sasa tunaendelea ma haddu liqlabi lughatan wa istilahan. Nini maana ya iqlab? Nini eleweko la iqlab lughatan, kilugha, wa istilahan, na kifani, kwa maana wanachuoni wa ahkam tajwidi wanasemaje kuhusu iqlab? Jawabu, ama lughatan, ama katika lugha ya Kiarabu tunaposema iqlab tunamaanisha tahwilu shay'i an wajhihi, ni kubadilisha kitu kutoka katika ile sura yake ya kawaida. Hiyo ndiyo iqlab, tahwilu shay an wajhihi, kitu kukibadilisha kutoka katika sura yake. Kwa maana mim ikabadilika kuwa nun au nuni ikabadilika kuwa mim na vinginevyo. Nafsi ya kubadilisha kitu, mara ya kwanza kilikuwa na sura fulani kikaitwa fulani, sasa kwa sura nyingine na muonekano mwingine itapewa jina jingine kutokana na muonekano ule. Hiyo ndio iqlab, yani kugeuza kitu. Hiyo ni kilugha. Ama tunaenda pale sehemu kusudiwa ambayo wanahnu bisadadi, tunasema wa amma istilahan, ama makubaliano ya wanachuo wa Qur'ani, fahuwa ja'lu harfin, wanasema iqlabu ni kuiweka herufi makana harfin akhar, sehemu ya herufi nyingine. Maana hapa sisi katika istilah tunakusudia herufi maalum ambayo tunaigeuza kuwa herufi nyingine, inatoka katika sura yake ya herufi ile inakwenda kwenye sura ya herufi nyingineyo kabisa. Ndio anasema ni kuifanya herufi kugeuka kabisa kuwa katika sehemu ya herufi nyingine. Kwa maana ja'lu harfin ni kuiweka herufi makana harfin akhar, sehemu ya herufi nyingine, maanake inavaa vazi la herufi nyingine na kuitwa herufi nyingine. Maa muraati alghunna, pamoja na kuchunga ghunna. Maa muraati nil ghunna, pamoja na kuchunga ghunna. Maana yake wakati tunaitamka hiyo nuni sakina au tanwini mbele ya herufi fulani, hiyo herufi itasababisha hii nuni sakina au tanwini kugeuka kuwa herufi mim. Akauliza swali, kam hurufu liqlabi, ngapi herufi za iqlab? Jawabu akasema Sheikh, harfun wahidun wa huwa alba, nayo ni herufi moja tu ambayo ni ba. Msomaji anapokutana na nuni sakin au tanwini mbele akagundua kuna ba'u, hapa ni jukumu lake sasa kuigeuza hii nuni sakin au tanwini kugeuka kuwa mim, itageuka kuwa mimun. Swali shekhe akasema, ma amthilatu dhalik, ipi mifano ya hiyo iqlab? Kwa maana tunaomba mifano ya iqlab ili iwe wazi nasi kuweza kuisoma hukumu hiyo. Jawabu, mithaluhu, mfano wa iqlabu, inda nuni, mbele ikiwa kuna Nun, manake kwenye nuni, min kalimatain, mithaluhu ay mfano wa idhhar wa iqlab inda nuni, kwenye hiyo nuni, min kalimataini, katika maneno mawili tunasemaje? Min ba'd, min ba'd. Hapa kuna matamshi ya aina tatu kwenye iqlab. Tamshi la kwanza ni nzuri zaidi na ndio asah. Tamko la pili pia wanachuoni wanasema ni sahihi, lakini tamko la tatu au aina ya matamshi ya tatu si sahihi, hayafai kutumika. Aina ya kwanza ya matamshi ya iqlab ni kuigeuza hii nuni sakina au tanwini kuwa mim. Wakati huo huo mimu hii tutaificha ndani ya ba au mbele ya ba, tutaificha mbele ya ba. Wakati tunaficha tayari tujue ile nuni sakin au tanwini imegeuka kuwa ni mim. Hii mim ambayo asili yake ni nuni sakin au tanwini, mim hii ndio itakayotufanya kutengeneza tamko la kwanza lile ambalo asah, kushikanisha mifuniko ya kinywa. Wakati tukishikanisha kwa mim, hapa hapa tutambue kuwa ndio tokeo la bau na hiyo hiyo mim. Mim tunashikanisha mifuniko miwili, tunasema kuna intibaq. Wakati huo huo bau pia ina intibaq. Sasa hapa iqlab tunapaswa kushikanisha mifuniko ya kinywa hapo hapo tukibakisha kama tumeambiwa maa muraatil ghunna, pamoja na kuchunga ghunna. Tutasema mim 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 ba'd mim ba'd mim ba'd mim ba'd. Kwa hiyo tunasema mim ba'd, tumeshikanisha ile mifuniko mim. Hili tamshi la kwanza ambalo ndio sahihi zaidi. Tamko la pili ambalo ni sahihi tunasema min ba'd ma'a tarki furjatin yasira, tutaacha kaupenyo kidogo, ambapo upenyo huu walikadiria baadhi ya wanachuoni wa Kitanzania kiasi cha kupita makali ya wembe. Min ba min ba min ba'di ma jaat min ba'd. Lakini matamshi ya tatu ambayo si sahihi, hayaruhusiwi kutumika kabisa, ni kusema min ba'd, kuleta taasuf. Hii haitasihi, si sahihi, hairuhusiwi kwa msomaji wa Qur'ani. Anatakiwa asifungue kinywa kwa kufungua, kwa maana kwa kuachia kabisa, bali abanishe kiasi ambacho itapita makali ya wembe tu. Lakini ukifanya uchunguzi pia wa kilugha au ukirudi kwenye dini yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Sura al-Baqara kwamba baada al-isti'adha, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutakieni wepesi na wala hakutakieni uzito. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna hadha ad-dina yusrun, hakika dini hii ni nyepesi.
Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, na hakuna yoyote atakayetia uzito kwenye dini hii ila itamshinda. Kwa lugha hii ni kwamba kwenye matamshi ya mim na ba kuna uwiano mkubwa, kwa sababu zote zinatoka sehemu moja, zote zinahitaji intibaq. Kwa hali hiyo hatuwezi kufanya taasuf wala hatuwezi kufanya ile tarkul furja. Tarku furjatin yasira itakuwa ni ngumu, kwa sababu kutakuwa kuna mvutano mkubwa sana kati ya mfuniko wa juu na wa chini kutaka kushikana. Kwa hali hiyo tufanye taisir, tuunganishe moja kwa moja, tusijipe uzito kwa kuachanisha, kwa kutengeneza ile furuja yasira. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Ijue Qur'ani, twende breki, halafu tutakamilisha yafuatayo insha Allah. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, baada ya breki ndogo tuendelee na somo letu la iqlab. Tulikuwa katika kuondoa uzito wa matamshi ya nuni sakina na ba kwa ile nadharia ya kuto, yani ya kuacha ile furja ya sira. Tulikuwa tunasema unapoacha hii furja ya sira kunakuwa na uzito mkubwa sana wakati pale kuna mvutano wa kugusana mifuniko miwili ya kinywa pale tunapokaribisha karibu, tunaposema kuna tarku furjatin yasira. Sasa huu mvutano tunatakiwa tutumie nguvu kubwa kuziwia kukutana mifuniko hii. Sasa kwa nini tujitese? Ndio hapa tukajaribu kuleta Qur'ani kwamba Mungu anatutakia wepesi. Kwa nini tunajipa uzito? Lakini bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifasiri akisema inna hadha ad-dina yusrun, dini hii nyepesi. Ndio hapa kukaja masala taisir kwamba watu wapite njia ile ambayo haitakuwa na kwaro wala vikwazo, nako ni kugusanisha moja kwa moja. Muhimu biduni kazin, usikaze, usitie nguvu. Utasema min ba'd, min ba'd, min ba'd, na si min ba'd. Uruhusiwi kutoa nguvu wakati unaitamka hii iqlab. Wa min kalimatin, na katika neno moja tunasema yumbitu lakum, yum yum, unagusanisha tu na kushikanisha bila ya kutoa nguvu. Yumbitu lakum, yumbitu lakum, na si yumbitu lakum. Hadha khata, haturuhusiwi kutoa nguvu wakati tunatamka herufi wala kuleta sifa kama hii ambayo ni aridha au kwa lugha nyingine ni mustahaqul harf. Lakini ile ambayo ni mamnua kabisa, ambayo taasuf kusema yumbitu lakum, hii si sahihi, hairuhusiwi, usije ukajaribu. Wa mithalu tanwini, na mfano wa tanwini mbele ya bau tutasema sami'un basir, sami'un basir. Na ghunna kama kawaida ni haraka mbili. Ghunna ni haraka mbili kote tulikoanza tokea idgham mpaka hii iqlab. Ghunna ni haraka mbili, na haraka tunakadiria, wanachuoni wametuambia tutaifanyia takdir bi qabdi al-isba'i au bibasti al-isba', imma kwa kukunja kidole au kwa kukunjua. Tukikunja kwa mfano kama hivi, tunakadiria kwa kukunjua namna hii. Yumbitu lakum, yumbitu lakum, Yumbitu lakum au min ba'd. Kama itakuwa umekunjua itakuwa unakunja min ba'd, min ba'd, inakuwa namna hiyo katika takdiri alharakat. Na bahati nzuri wanachuoni walifanya kwa weledi vipimo hivyo, kwani mwanadamu kama yeye nafsi ni moja, ile uwezo wa kisaikolojia unaoweza kuadidi vidole, na ndio uwezo ule ule unaotumia kutoa hiyo energy ya sauti. Kwa hiyo wakati huo vitakuwa kuna uwiano mkubwa. Ina maana ukisoma kwa haraka pia hata huku uhesabuji utakuwa wa haraka, lakini pia ukisoma kati na kati na hata uhesabuji utakuwa wa kati na kati, lakini hata ukisoma ile ya polepole kwa maana tunaita tartil, pia utaipata kati na kati, tofauti na kwamba wewe ukisoma na kuhesabia mtu mwingine, hapa itakuwa ni ngumu kuweza kupata idadi kamili, kwa sababu ile ni nafsi nyingine nawe ni nafsi nyingine. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa ndugu msomaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi kuwa makini, sikiliza vizuri na jaribu kufanya takdiri vizuri, kwa sababu katika kila matamshi ya herufi au sifatul harfi kwa maana ya ghunna, kuna fatra zamania linutqi hadha alharfi au hadhihi sifa. Kuna kipindi ambacho kinachukua kamuda fulani cha kuitamka herufi hiyo. Kwa hiyo tunaposema yum hapa, yum yum, tayari kuna zamanu nutqi hadha alharf, lakini bado kuna zamanu harakati alghunna. Hiki ni fatra nyingine, na kuna fatra ile nutqi alharfi au qabdi alharfi, pale pia kuna fatra nyingine. Kwa hiyo kuwa karibu, sikiliza kwa makini kwamba tunaposema yum tayari tumeikamata herufi, bado tuipe haki yake sasa ya ghunna ile itakayofuata. Yum, kuna mbili. Kwa hiyo yum bitu, wakati unaanza kufanya takdiri au kukadiria hiyo harakati kwa kukabdhi au kwa kukunja kidole au kukunjua, unapaswa utoe nafasi ya kuishika ile herufi alafu kuleta zile haraka mbili ambazo ni sifatul harfi. Yum hii usije kwa hesabu. Kwa hiyo itakuwa yum ndio unaanza kuhesabu, kwa sababu tayari umemaliza matamshi ya ile herufi umeikamata. Sasa unaleta sifa yake ambayo ni ile mustahaqul harfi, nayo ni ghunna haraka mbili. Pia mfano mwingine, alimun bima kanu, alimun bima kanu yaksibun, yani walahum adhabun alimun bima kanu yaksibun, mithla dhalik. Nahnu indana, sisi tuko katika mfano wetu wa tanwini mbele bau, alimun bima kanu, alimun bima kanu, lakini si alimu ukaacha wazi zaidi. Hii si sahihi, na hata yule mwanafunzi wako au wewe kama ndio ni sehemu ya wanafunzi unaonisikiliza na kunitazama, ni kwamba unapaswa kutamka hivi ili usije ukakatwa maksi pale unaposhiriki mashindano ya Qur'ani, au ukamuumiza mwanafunzi kama wewe ni mwalimu mwenzangu katika kumpa maksi si za kwake au kumkata wakati si sahihi, maskini itakuwa umemdhulumu, na dhulum tunaambiwa ni kitu kibaya. Kwa hiyo kuwa pamoja, kuwa nami katika somo hili ili kushirikiana katika kuhakiki wanafunzi wetu wanasoma Qur'ani vizuri, ndugu zetu Waislamu wanaisoma Qur'ani ipasavyo, kama vile tulivyosema alama tuluqiya min alhadrati nabawiya bil afsahia. Hii ndio tutapona na ya makosa, lakini tutakwenda salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kwenye iqlabu kidogo ni tukae sana, maana tupaangalie vizuri, kwa sababu sehemu hii kidogo ya watu wengi huweza kuchanganya baina al-iqlabi wal-ikhfa, na mchanganyo ule hautoki nje kitaalamu, isipokuwa sisi hapa, maana kulikuja maswali mengi nikiulizwa kuna tofauti gani ya iqlabu na ikhfa. Tuwe pamoja, ikhfa inakuja mbele yetu, lakini si tu kwenye iqlab.
Iqlabu hii tukifika kule maswali yatakuwa si mengi tena. Tulisema kuna mchanganyo kwamba kwanza tunabadilisha nuni sakin au tanwini, inatoka kwenye ununi inakwenda kwenye umimu, inakuwa ni mimu. Na katika masaifu zetu hizi, hasa hii rasmu Uthmani Makia, utakuta au Madania, utakuta pale juu ambako kuna nuni sakin alafu mbele ba, juu ya nuni sakin huwa inaandikwa mim ufuqia. Yani hii mimu inaandikwa ikiwa imesimama juu ya ile herufi, kama itakuwa ina nuni, itakuwa na sakna ile nuni, au kama itakuwa tanwini, tanwini yenyewe ya fatha au dhamma, hiki kimimu utakikuta juu. Lakini kama itakuwa tanwini ni ya kasra, utakikuta chini hiki kimimu. Kwa hiyo unaposomea msahafu kama huo, ukiona iko kialama cha mimu kiko chini au juu, jua mbele yake kutakuja bau. Na jua ishara hiyo ni kwamba nuni sakina au tanwini ndio ishageuka sasa, unapaswa kusoma mim. Hiyo ni indicator kwamba unaambiwa we msomaji, hapo usisome nuni sakina, hapo uisome mim sakina. Alafu hii mim sakina ndio utakayoingiza kule katika, utakayoificha kwenye bau, sababu mbele kuna ba. Hasa hapa wakati tushaitoa kwenye nuni ishakuwa mim, ndio kusema sasa inakwenda kule kwenye sehemu ya iqlab, ya ikhfa, ndio tunaificha sasa hii mim sakina kwa sababu mbele yake kuna ba, kama vile utakapokuja kuona kwenye ikhfa shafawi. Kwa hiyo kinachotokea ni hicho, kuna ikhfa, lakini hatuiti hii ikhfa kama wanavyouliza wasomi wengine kwamba vipi hapa, kwa nini isiitwe ikhfa na badala yake kuitwa iqlab? Tunawaambia imeitwa iqlab, wataalamu wamekaa chini wamekubaliana kuita iqlab kwa sababu kuna nguvu kubwa iliyotumika kutoka kwenye nuni au tanwini kuwa mim. Kwa hiyo ndio maana ikapewa jina la iqlab, hukumu hii naye kuitwa ikhfa. Kule hakuna nguvu kubwa iliyotumika, bali ni mimu yenyewe, ndio maana ikaitwa ikhfa na hapa ikaitwa iqlab. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, hii ndio ilikuwa iqlab, na hapa ndiyo mwisho wa iqlabu yetu na mifano kama tulivyoeleza. Insha Allah tukutane tena katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.